Hata hao mademo waliattend. Shida yangu ni ati niliona wanaume kwa hiyo video. Kuna wanaume wako kwa hiyo video. So najiuliza, as a man unaambia wanaume wenzako umeenda shughuli gani?
Hey guys, I hope you're doing good. I have seen that people are actually complaining. Let me not just say people. Butita is complaining. Why are there men at my boob party? First of all, I thought it was so funny. I thought it was laughable. Hata mi nimecheka. The way he was describing it, it was so, so funny. But when I thought about it, I just realized, you know what? I think Butita is just bitter.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, Vera Sidika ameenda mbele na kuhit back to Kenyan content creator na pia comedian mwenyewe Butita, na kusema kwamba eti Butita ako so bitter kwa sababu hakualikwa katika Boobs Party Launch ya kwake Vera Sidika, na akasema kwamba eti Butita alikuwa anatamani sana kuweza kufika pale kwa sababu hiyo party launch ilikuwa na warembo kweli kweli na ilikuwa kufana zaidi, na ako so bitter kwa sababu hakupewa invite, na ikaweza kupelekea yeye kwenda mbele na kuweza kushare remarks za kwake na kusema kwamba eti ameshangazwa sana na wanaume ambao waliweza kuhudhuria pale. Na kabla tuweze kuangalia jinsi ambavyo Butita aliweza comment, wacha tuangalie jinsi ambavyo Vera Sidika aliweza kuhit back to Butita na jinsi ambavyo aliweza kumchimba sana.
Hey guys, I hope you're doing good. I have seen that people are actually complaining. Let me not just say people. Butita is complaining. Why are there men at my boob party? First of all, I thought it was so funny. I thought it was laughable. Hata mi nimecheka. The way he was describing it, it was so, so funny. But when I thought about it, I just realized, you know what? I think Butita is just bitter that he wasn't invited, because what man would not want to be in a boob party? Let's just be honest. Mwanamume mgani hawezi taka kwenda kuona majegi? Like, why? Like, why are you bitter, bro? Like, why? You should have just told me you wanted an invite. No straight man would actually say no to a boob party. Anyways, I said what I said and that's that. Butita najua umecatch, but it's okay, kababa. Kuna next time. Okay, kababa? Kuna next time. Now, if you want to come see my jiggy jiggy, you can. I know you're bitter. Unikome lakini.
Vera Sidika kama jinsi ambavyo umesikia enyewe amemchimba kweli kweli Butita, na hii haina comeback, yani emotional damage pale. Na wacha tuweze kuangalia kile ambacho kiliweza kufanya Vera Sidika kuweza kurespond to Butita. Butita aliweza kufanya video ambapo alisema kwamba enyewe Boobs Party Launch ya Vera Sidika ilikuwa ya kufana zaidi, lakini kitu ambacho kilimhuzunisha ama kumshangaza ni kwamba wanaume walienda pale, na akasema kwamba hawa wanaume wangeulizwa na wenzao eti wanaenda wapi, na kusema kwamba eti wanaenda kulaunch boobs za Vera Sidika, yani ina sound awkward, na ni kitu ambacho kikuweza kukaa sawa kwake Vera Sidika ambaye tumeweza kuona kwamba aliweza kurespond. Wadau, wacha tuweze kusikia jinsi ambavyo Butita aliweza kumwambia Vera Sidika about her boobs party launch.
Nimekuwa hapo internet nikaona Vera Sidika alikuwa na event ya kulaunch boobs. So for those who don't know, Vera ako na boobs mpya, alienda akaekewa plastic boobs. Alafu sasa alikuwa anafanya bash to launch. I have no problem with the bash, amazing. Great content. Hata hao mademo waliattend. Shida yangu ni ati niliona wanaume kwa hiyo video. Kuna wanaume wako kwa hiyo video. So najiuliza, as a man unaambia wanaume wenzako umeenda shughuli gani? Ati naenda kulaunch matiti ya Vera. Oh, like we unaambia watu uko wapi? Like men, those men that were in that video, mnafanya nini kwa bash kama hiyo? Kesho sitakuwa niko busy na launch boobs. Like, are we going to build a nation like that? Morio siku hizi umepotea. Shughuli shughuli, nimekuwa na launch maboobs hapa na pale. Mambo gani hiyo?